Opportunity that you have given us. Here, Lord, your servant is standing before you and before us, ready to share the oracles from above. How we pray, Lord, that you may use him in accordance to your will for the glory and honor of your name. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you. Okay, Your Excellency, wageni wetu wote ambao wamekuja tuweze kuabudu pamoja, Wakristo kutoka mbali na kutoka karibu, napenda kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni sana kwa ibada hii maalum, ibada yenye Mungu mwenyewe amepanga. Nataka kushukuru Your Excellency kwa kuja. Wajua sisi tunaitwa Africa Inland Church. Africa Inland ni kanisa la Mungu lenye iko ndani kwa village. Hii ni tangu Mungu kuumba ulimwengu. This is the first time President of the Republic of Kenya kuingia village. Mahali inaitwa Kamng'etik. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, menget boiboiyet nemi mugulelwekyok. Mengen kabisa, mengen amu, it is unbelievable. Akoi mba sait umwa wala kola kochundi president en Kamng'etik. Ngele Kamng'etik, karkei ak Nazaret kinye Nazaret, nyikateb werik kole, is there anything good can come out of Nazareth? Kongoi na Mungu akubariki sana. Kutoka maandiko tuliyosomewa tunasikia jinsi Mungu aliamuru mtumishi wake Moses. Na ningependa tujifunze machache kutokana na huyu jamaa anaitwa Moses. Moses aliamuriwa na Mungu alipojenga tabernacle. Sasa akaamuru kwamba watu waweze kujitoa. Moses encouraged the people to give for the building of the tabernacle. Ukisoma katika hiyo 35 verse 20 kuelekea mbele, people responded. All the people left Moses na wakaenda nyumbani kwao kujiprepare, na wakarudi baadaye na kutoa, kuonyesha watu walikuwa waaminifu na watiifu kwa kiongozi wao. Walisikia na wakatekeleza. Huyu jamaa Moses, tukiangalia maneno yake, sisi wote tunajua kwa Kalenjin kemwoe kele chi nyiking'etu nelel kuta lakwet nekitakakome angeshaisha kwa sababu of the degree of the king, lakini akapona. Nyinyi mnaelewa ya kwamba alipokuwa mtu mzima akapelekwa kwa mtoni, akakutana na binti Farao, akachukuliwa na binti Farao, akawa adopted binti Farao, mwana wa binti wa Farao. Ningependa kushare machache kuhusu the patriotism of Moses. The patriotism of Moses. Na baadaye tutaweza kusema, tunaweza kujipima na patriotism ya huyu mtu na yetu. How patriot are we? Ukiongea juu ya patriotism, it is a feeling, it is an attachment or a commitment to one's beliefs, to one's family and nation. Yaani vile mtu kushikwa kabisa, an attachment, kuguswa. Tukiongea juu ya patriotism, it is a special affection, being interested in your people's welfare, sacrificing for the sake of your family, for the sake of your church, for the sake of your nation. Huyu Moses kabla hajaambia watu toeni, kuna uamuzi alifanya.
When you read from the book of Hebrews chapter number 11 verse 23 na kuendelea, kuna maneno makubwa Moses alifanya as we learn about the patriotism of Moses. Kuna mambo katika Hebrews chapter number 11, when you start from verse number 23 na kuendelea mbele, kuna mambo matatu huyu jamaa anaitwa Moses alisema. Jambo la kwanza akasema, by faith Moses, when he had grown up, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter. Yani ajabu, chito nekikabaekab laitoria, he had the best education ever. He was a man who was adopted by the daughter of Pharaoh. Lakini kala Bible, kingoet, when he had grown up, he refused to be called a son of Pharaoh's daughter. Kotai kole makwane nyikekure arap chubo Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kotil eng muguleldanyi. That is, patriotism is a matter of decision. Kula kenu chepe chepe. Hata kama kuna uzuri aina gani katika Misri, hata kama ninaitwa binti, mwana wa binti Farao, akakataa. Hiyo ndio kitu moja imenitia moyo kwamba hata wakati alipoenda kuambia watu wake, kudeliver watu wake, jamaa alikuwa ameamua. Monge, sijui kama tumeamua kiasi gani. Ile makwane nyitike mwoitoe tugun cheyachen. Huyu jamaa aliamua akasema, it is not me again. Makwane. He refused to be called the son of Pharaoh. Ng'alyo nebo oeng, kuna jambo la pili, he chose, choosing rather to endure ill treatment with the people of God than to enjoy the passing pleasures of Egypt. Ng'olyot age nebo ajabu. Akachagua akasema ni afadhali kaikai anyalil koboto biikyuk. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu jamaa akawa patriot, akawa mzalendo kamili, akaamua kole kaikai anyalil kosir abaibaike eng yu akonyalildos biikyuk nga, afadhali nisumbuke pamoja na watu wangu. Kota Wakristo wengi, wazee wengi ambao hawajali jamii yao. Ujali watoto wako. Biblia nasema katika 1 Timothy chapter 5 verses 8, if anyone does not provide for his family na your relatives. I like how it puts in Kalenjin. Kale ngot ko maribe chi biikyi. Okase ng'oliot biikyi, ngot ko maribe chi biikyi, mising ko chebo konyi, ko ya chicho. Ya ole ya. What ya chicho le? Ya chicho, ya ole ya. Ya chicho, ya chicho. Kale ya hata abiliba. Kiswahili nasema kama mtu hawezi kutunza wa kwake, hasa wa nyumbani mwake, huyo mtu ni mbaya, hata asiamini. Mkafiri ni afadhali, hata ng'ombe ni afadhali. Mbongok ko kaikai amu ngoibe chepkero in wareki kutukuwoche kowake akata rambata kakoba. But you get some parents, people who are not responsible, you are not patriotic enough. Yani memakeki biikuk. I like Moses. He chose rather to enjoy ill treatment with the people of God than to enjoy the passing pleasures of misery. Bwana Yesu asifiwe. Kiesha kole makwane. Kasoma kwa ndugu zangu. Let us be patriotic enough. Kecham koroni komie. Icham kaniseng'ung komie. Ichamgei komie. Ujipende. You know, Your Excellency, in Kalenjin, we do not have greetings. Our greetings is so, so selfish. Kwa sababu ukiambia mtu chamgei, kulechin akine chamgei. Yani chamgei. Kulechin akinye ni chamgei. Ara ichamegei, achamegei. You know, do you love yourself?
That is how, au namna gani? That is how greetings ya Kalenjin nasema, do you love yourself? Ilechi, yes, I love myself. Do you really love yourself? Ilechi, yes, I love myself. Yani kesaskei. Isas biikuk, unaanza kudharau jamii yako, unajaribu kudharau kijiji yako, unadharau watu wako, unadharau nchi yako. Tutaenda wapi? Na hapa ndio mahali tumezaliwa. Tunaanza kuongea negative. It is so shameful. It is so shameful. Ni kama mama mwenye ameolewa na anadharau baba. Akule huyu mzee hajui mbele wala nyuma. Huyu mzee analalia masikio na anaishi kwa huyu mzee. Shamba ni ya mzee. Ah, bada. Hapana, ndugu zangu, let us be patriotic enough. Au namna gani? Hii tunakejeli nchi yetu, unakejeli kwako, unakejeli kanisa lako, unakejeli viongozi wako. Nikatebere kaikai awanyalila biikchu. Situmpigie Bwana Yesu makofi. Unakejeli mwalimu, unakejeli bwana yako, unakejeli bibi yako. Unakuta wanaume wenzangu hapa anasema, kakitun bibi abutya nenyenyu. Kungibutyi chorwenyu kutiondo ng'ung tanenye. Kaikai nyalil koboto biikuk. I like the patriotic of Moses. Kala kaikai anyalil koboto biikchu kosir abaibaikei. Bwana Yesu asifiwe. Wandugu zangu, tushuke. Tushuke chini. Kongoi rais. Kesuka ndani akoi kapng'etik. Ile hiyo ang bichu ai mi village chumi kapng'etik kole. Ingele tomo koyan babi bara bichu mi yu tomo koyan kole mi rais yo tomo. Tokol ngatekeni ng'alal. Let us be patriotic enough. Mungu akikubariki, usione kana kwamba umefika. You still need other people. Kachamane kinyekimwa. Pope Francis akasema, rivers do not drink their own waters. The sun does not shine for itself. And trees do not bear fruits for themselves. That means we live for others. We are an outcome of others. Mbawe akwe wanasiasa leo mnaturingia, lakini you are an outcome of our votes. You are an outcome of our votes. Kama sisi hatunge vote wewe chini au kuvote wewe juu, ungekuwa mahali uko kweli? Ungekuwa. Hata mimi pastor, mimi sikujifanya hata askofu. I was voted in. Na unafikiria mimi nilikuwa mtu ya maana? Mtu saa zingine maneno ovyo ovyo, naongeanga ana break, ana break. Mpaka wengine wananiambia, na askofu wewe unaongeanga namna gani? Lakini ni mimi sasa nitafanya, because I cannot pretend to be what I have not. So wandugu, nataka kila mmoja penda kwako, penda kanisa lako, penda hiyo shule iko village, ewale ke koreng'ung. Chama mwa Your Excellency ole akot cheptuget nekatech kot nebo sigorik. Ko ngoit kwake kole, mi kwake ako kwake. Let us be proud of our nation. Bwana Yesu asifiwe. Let us be proud of our nation. Kacham nebo somok na inakuwa ya mwisho. Moses in the same verses hiyo nasema, considering the reproach of Christ greater riches than the treasures of Egypt, for he was looking to a greater reward. Bwana Yesu asifiwe. Kale Moses, kaikai kemwaitaen cheyachen. Reproach of Christ. Nionekane mpumbavu. Nionekane nimeshuka kutoka palace na nimeenda kwa village kutoa watu wangu. Kaikai kuliko hii mambo mengi, because he was looking for a better reward. There was something good ahead. Bwana Yesu asifiwe. Let us be patriotic enough. Hatuna mahali pengine. Unakuta hata watoto vijana wanaenda wanaongea mpaka wanasema, kama ningesaliwa kwa ile boma ingine. Wanataka waambieni vijana, you don't choose your parents. And in fact your parents hata hawakujipanga, hawakupanga kuzaa wewe. Mimi nasemanga kwa hii maneno yangu mbaya mbaya, walikuwa kwa shughuli yao ukapatikana.
Vijana hapa unaanza kuringia wazazi, hati hawajasoma, hawajui mbele wala nyuma, hati huyu buda, huyu mzee, na ukupatia yeye orientation akakusaa. Halo? Ongechamgei. Bwana Yesu asifiwe. Lechi chikara jirani, do you love yourself? Do you love yourself? Tos ichamegei iman, ichamegei? La chamegei ndanenye. Let us love ourselves and love our people. Allow me just to wind up by saying there are about three warnings I want to put across. Warning number one is what Moses also wrote. Akaambia wana Israeli in Deuteronomy chapter 8 verse 11. Akasema, do not forget the Lord your God. Wakati umelima shamba ikamea wiri, umeanza fedha ikiongezeka, kila kitu yenye uko nayo iongezeke, unaanza kunyeta na kusema ntamane kama si mimi, hii mikono yangu. Musa, to the person who elevated you from where you were not mpaka sasa hiji. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuutie Jehova. Your Excellency, ndapketien tieno wimbo wa taifa inasumbua roho yangu. Kwa sababu akinye kei milioni 8 akunya kikukure chibi ne okure na kwenyata bo chepkondok nya ore chibi. Nyobo pesa mangat ane komie ane theologian mangat ane. E GBP sun tugul kure ne. Shake a nation. God does not work with numbers. Betunoto nyoto kole GBP ndo kole kukure ne kokokwano maya akemwaun kongoi Your Excellency maya. Maya ndanenye arai yaene akuroboni ndanenye koironye roronye ole nyalilda koroni nyachenye. Yuto ole kemwoe kele banani chi kweli yuto yu. Maya korenyo. Lakini kimeche keribkei simakitui teket akele after all, after all. Nginyoru chepyosok alak chemi yuto kole after all I can do without you. Mwochin boyot. Ako atkinye ketoune kot nebo suswa ko kikitingisanigei kebir Mungu wa mbinguni atusaidie. Kosomok ongeribkei. Warning number 2 ko Galatians chapter 5:15. Mahali Biblia nasema mjihadhari ili mnapoumana na kukulana musije mkaangamizana. Kale ngolenjin oribkei simayosusekei akoamekei akutan oribkei simorumkei. Wandugu zangu, tusikulane, tusiumane, lakini tujengane. Bwana Yesu asifiwe. Mwangeamkei akutan wenyewe kwa wenyewe. Keame kandoik kyo isusuri kanyoru boyot age betut age nyi anakejeli viongozi. Kiongozi fulani, oh, bure bure. Wakati niliposimama nikaambia ndugu, asante kwa sababu umesema kiongozi fulani bure. Ujui mzazi wake alimlea, akasacrifice, akawa patriotic enough, amesomesha mpaka sasa amekuwa mtu. Wewe ni kejeli. Mimi nikaambia wapi yako basi ile peta. Ungetuambia hiyo ya fulani ni ovyo, angichuchucho kororon. Kala machito kuchimi kiongozi ni. Hello? So tusikulane. Tuweze kuchengana. Tuweze kuinuana. Biblia inasema, as I finish, in Psalm 112 verse number 1, 2 and 3, and I quote. Biblia inasema, and if anyone who fears the Lord and is delighted in his commands, his children will be mighty in the land. Riches and wealth will be found in his house. Bwana Yesu asifiwe.
Kala age tugul neiywei Jehova ak kwendote ortinwekchik, iywei ak iwendote ortinwekuk. I tell you, Biblia nasema our children will be mighty in the land. Hii kampuni ingine watoto siku hizi wamekuwa out of the road. Ni kwa sababu labda wazazi we have forgotten the Lord. Na tunafikiria academic is everything. Mimi nilichem napenda maneno ya Martin Luther King. Martin Luther King in his speech akasema ya kwamba it's his dream ni kusema one day one time in America his children will not be judged because of the background. His children will not be judged because of the color of the skin, but they will be judged according to the content of their character. Bwana Yesu asifiwe. We want to tell our young people, character is greater than credentials. Hello? Tabia. Keame, itatebe picha in Your Excellency. Alechi akwai olurwe tany. Nda akwai oliokete. Atebana bichu akwai olurwe tany nda akwai oliokete. Akwai solurwe. Sasa kolikuruisot ing soboni keruisot atep. Irwo atepto amu akwai atepto kosir kaketet. Nyoki aketata inyoru PhD, inyoru first class honor, chote ko aketok. Lakini akwai ole kerue ruchi atepto nekararan ak keistoegei yaityo ak kecheng Jehova eng kabwatutikyok tugul. I tell you, God will raise this nation. Koistogei yaityo. Amakale Bible ng'o chi nemoche kosop keny akoker betusiek chemiach ingoistoegei yaityo. Psalm 34. Ongeistoegei yaityo. Chorso. Chi, Your Excellency, inget tugun chemwoe bichu. Kule machor. Kobirkam. Machor kachar. Korenya chemarkwet olin kole machor kalep. Nget kelep Kenya. Kole kolechi kityo kalep ane wa kidogo, wa kidogo kole machor. Ndugu zangu, let us practice the truth. Ongeku patriotic enough ndanenye bikyok. Ngeku patriotic enough keyai imanda, kong'et imanda koite ne? Kong'etech ak keeku biik chekiriboni. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Simakikurenech ngale kita agenge kiasomanan in kiy nyokosir chicho ko corona ko USA nyokonam ng'echer. Kule kala Africa kale kukeben nebo bottomless kale kure shell hole. Kale shell ongete ko shell hole. Kale kityo kinyi chute tugun kuchut bororororororo. Wa akemeng'sito so Your Excellency within the tropics. Karobanchech koret nyiten anyi tugul. Icheket kobune afis yun, achek kobune ano. Eme kenyalil iman. Ongecham kityo korenyo ak kechamgei soker tugun choe Jehova eng emoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sana, atuinue sana kutoka utukufu moja mpaka lingine. Let us fear the Lord, let us be delighted in his commands, and our children will be mighty in the land. Riches and wealth will be found in our houses. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hii, kwa sababu sitaki kurudisha program nyuma, tutaalika kwaya waimbe, alafu tutatoa sadaka yetu maalum, sadaka maalum inayoenda katika kanisa ya Kamngetik Local Church. Tukimaliza kutoa sadaka, tutapatia wageni wetu watusalamie. Takuwa sawa? So kwaya kujeni haraka, alafu naomba ushers mkae kwa hiyo kona kona kona, sadaka maalum, sadaka yote, sadaka yote ya upendo, ya shukurani, ya Mungu kutupatia mvua, sadaka yote. Tumeelewa hiyo? Alafu baada ya hiyo then tutapatia wageni wetu au ndugu zetu viongozi wetu watusalame haraka haraka haraka. Bas, watu ya ushers msimame hiyo kona, then Kamngetik wataimba. Bas, karibuni sana kwa matoleo yetu. Sawa. So ushers, kaeni kwa.